Halo? Bwana asifiwe. Mambo mengi nimeongelea kuhusu wadada na nilisema wanaume wakubaliane na sisi na pia wasikose kitu wakisema walikuwa wa baba. Amen. Wasikose kupata kitu wakisema walikuwa wa baba hapa ndani. Bwana asifiwe. Hata na wao wapate kitu. Wakati sisi tunabarikiwa, hata na wao wabarikiwe. Amen. Mkutano kama huu inakuwa mzuri sana. Niliwaambia mimi huwa nahubiri maisha yangu na yale mambo mengi ambayo nimeyaona. Bwana asifiwe. Mtoto wangu wa nne sikumtarajia sana, kwa sababu nikizaa mtoto wa tatu, daktari alinionya sana. Bwana asifiwe. Hata tukaenda kwa mshauri ambaye anatusaidia kwamba tunaweza acha kuzaa watoto wengine. Mtoto yangu wa nne aliletwa na Mungu mwenyewe. Amen. Na aliletwa kama niko kwa kongamano kama hii Kisumu. Halo? Nikiwa najua siwezi pata mtoto mwingine. Lakini ukiwa kongamano kama hii, ukijiachilia unaweza pata chochote, unaweza pata utajiri, maisha yako inaweza badilika, inategemea vile umekuja na vile umejiachilia. Bwana asifiwe. Na nimesikia tu majina hapa, mama director, sijui nani. Tulikuwa na watu kama hao, tumetembea na wao, sisi tuko chini sana na viongozi wa chini sana. Na tukawa tumeenda mkutano Kisumu, ilikuwa ni ya watu wengi sana. Na walikuwa wanafanya mkutano, alafu ikifika jioni tunatoka nje, at least tunafanya crusade ndogo. So hiyo siku tulipopeleka mkutano nje, mama mwenye alihubiri, alihubiri kweli. Na nikaona watu wakipita, watu wamepita kwa barabara, mkiwete mwingine akiingia kwa crusade. Hiyo masaa ya maombi, masaa imefika ya maombi, nikaona mtu kiwete akitoka akiingia kwa crusade. Kidogo nikaona mtu anatupa fimbo. Anatembea. Hajaguswa na mtu, wewe mwenye alikuwa hapo. Na tuko mama peke yetu. Vijana wenye walikuwa hapo na kuunganisha tu vyombo. Bwana asifiwe. Mimi nikaangalia hivi nikasema, wamama wanaweza omba kiwete waache fimbo, Mungu inyoroke. Nilikuwa kama mwenda. Kitambo roho irudi kutulia kwamba kumbe hii mambo inaweza tendeka. Nilikuwa nimeng'oa nyasi, nimekimbia mbio. Yaani nilikuwa nimefanya tu vitu, mimi hata sijui mahali watu wako wanashangilia. Nilikuwa nakimbia na ng'oa vitu na yaani baadaye nilikaa chini kalia. Nikasema Mungu, hata katikati ya wamama kumbe unaweza kuja. Bwana asifiwe. Kumbe unaweza kuja katikati ya wamama na ufanye muujiza. Bwana asifiwe. Alipomalizana na kiwete, akaita wamama wenye hawajawahi pata watoto. Wamama wakakuja mbele. Huyo mhubiri huyo mama akaniona kwa mbali na kielele yangu mingi hiyo. Akaniambia kuja. Nataka usimame nyuma ya huyu mama. Sijui imani yake ilionekana ndogo ama aje, lakini kaambiwa nikuje nisimame nyuma yake nimshike hivi. Kwa hiyo ni kazi rahisi. Kakuja haraka haraka, nikakuja nikamshika. Nikaamini sana kama kweli mama analia kupata watoto si apate leo. Nikamshika. Ninaomba kwa mgongo yake, naenda kuomba Bwana mfungue. Kama ndio siku ya kufunguliwa. Kumbe mama kana funguliwa wangu, mimi niko napokeanga wangu. Bwana asifiwe. So hiyo siku wa mama tulitopotoka pale, wanatembea na huyo mtu mwenyewe alipona, wanazunguka, wanaimba, tulizunguka hata tulikula late. Hiyo staili ya kufuata watu nikizunguka tukiimba. Huyo mhubiri amekaa mahali sasa amechoka, ametulia, akaniambia hebu kuja. Nikaenda akaniambia, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Flora. Ulitoka wapi? Kitale. Akaniambia unajua nini? Mungu amekubariki. Aje? Ati Mungu amekubariki na mtoto. Sasa haiwezekani. Nabarikiwa aje na mtoto tu hapa? Akasema vile tu umekuwa nyuma huyo mtoto, huyo mama, mmepokea watoto nyinyi wote. Mimi sikuwa nataka mtoto.
Mtoto. Sikuelewa huyo mama vile anasema nini. Haleluya. Wacha kurukaruka tu hapa bila mpango. Ruka na style. Ruka na style. Kuna kitu utapata. Kuna muujiza utaenda naye. So ruka na hata kucheka cheka na style. Bwana asifiwe. Sikuamini hiyo mama, nikaenda kwa mama ambaye tulikuwa tumefuata sasa kiongozi wetu ambaye ni mama Mission, nikakimbia nikaenda nikamwambia, huyu pastor ananiambia nini? Akasema nakwambia nini? Ameniambia ati mimi nimebarikiwa na mtoto. Yaani kazi hizi nimefanya hapo mbele tena ninapata mtoto aje. Alikuwa mama mkubwa. Akaniambia si ati amekudanganya, inaweza kuwa ni ukweli. Kwa sababu gani? Unaona huyu mtoto wangu last born. Si unaona anafuata mtoto mwenye ako form 1. Mnajua ni kwa nini? Huyu tu bishop yenu aliniita hivyo, nikaenda kusoma nyuma ya mwingine. Nilitoka hapo hiyo last born. Anasema nitamani ile niishi Uganda, tawahi rudi na mtoto. Sababu sasa hivi watoto wangu wakubwa wanafikiria nini natendekanga hapa. Bwana asifiwe. Ndio nikatoka hapo nikasikia tu joto nyembamba, nikasema ah ah ah. Siku daktari tuliongea tukamalizana tena natoka Kisumu na mtoto. Bwana asifiwe. Kwa kongamano lolote haikuangi bure, imeombewa. Imetayarishwa na kila kitu. Mungu anaachilia pesa, anaachilia mabadiliko, anaachilia mashamba, anaachilia maisha mapya. Hapa kuna kila kitu. Bwana asifiwe. Kama mimi nilienda Kisumu kwa nikarudi na mtoto, wewe unafikiria wewe huwezi pata? Utapata muujiza yako. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa naambia Apostle saa hii, unajua huku huku. Hata wakati ulijenga kanisa watu walijiuliza, hao wanatafuta nini huku chini? Hata labda kuna mwingine alisema, nani huyu anaenda kukufia huku chini? Lakini huku kwenye watu wanaonanga hakuna kitu, huko ndio Mungu anaweka kitu. Maana hakuna penye Mungu haendi. Anaenda. Kama jinsi watu walitafuta Yohana nyikani, watafute nyumba ya mfinyanzi nyikani katika jina la Yesu. Watafute watoke mjini na magari zao. Hapa kuna parking. Kuja wapaki magari yao hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka kujua mahali watatoka. Watoke tu barabara zote. Kilomita 40 square katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Shida yangu napenda kutoa unabii ikikuja. Haleluya. Nitoka na Kisumu na nikapata, nilipozaa mtoto nikazaa mtoto anaitwa Peter. Ndio last born kwangu. Ni mtoto wa tofauti. Nina watoto wazuri sana. Lakini Peter ni wa tofauti. Hello. Bwana asifiwe. Yeye ni wa utofauti. Yaani ukiangalia mtoto ana hofu ya Mungu. Ukimuona katikati ya wengine ana hofu ya Mungu. Na pia ukiona anahudumu yeye kanisani hucheza drum set. Ukiona anaweza cheza drum set mpaka afunge macho, yani ameingia dunia nyingine. Bwana asifiwe. Yaani unaweza angalia kuna kitu ndani yake ambaye si kawaida. Na akitamani, yani wakati kuna kazi ya Mungu anatamani angekuwa pale. So nikaanza kumwangalia katikati ya wengine, yeye ndio mdogo, lakini nikaanza kukumbuka huyu nilipewa na Mungu. Bwana asifiwe. So nakazana sana kuona kile Mungu anatarajia kufanya kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Nimekutolea huo ushuhuda ujue hauko tu hapa bure. Kwa hivyo kama attitude yako ilikuja kiongozi yako ajue umefika, toka kwa hiyo kitabu cha eye service. Unajua kazi ya eye service? Yaani unafanya kwa sababu pastor anakuona, kiongozi anakuona, ameandika kwa kitabu wako kiasi fulani. Hiyo kazi hatuhitaji maana haina baraka. Lakini kaa hapa kwa sababu muujiza wako huko. Na utaenda na muujiza. Na katikati yetu hakuna maskini. Hakuna maskini. Hakuna mwenye atakwama. Sote tutafaulu katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe.
Nimekuwa na ujumbe mingi mingi. Sasa unajua niko naenda ya mwisho. Haleluya. Mnaweza ona kile Mungu amefanya. Hii mvua ijakuja bure. Uwepo wa Mungu ilitangulia. So Mungu anatudhihirishia tu ya kwamba kuna wingu la Mungu limetuzunguka. Amen. Bwana asifiwe. Hatuendi mbali na wokovu, lakini pia nataka nikwambia kwamba katika wokovu hakukosangi vita. Hello? Katika wokovu hakukosi vita, na mara mingi tunahitaji kujua kupigana vita. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kujua kupigana vita. Kwanza, kuna vita nyingi ambazo tunapigana sana, ni kama vile nilikuwa naongelesha kuhusu ni nini kinakukula. Labda kinatoka kwa jamii. Ni nini hiyo imekufuata ambaye si ni ya kwenyu, ambayo unaweza pigana vita, unaweza pigana nayo na isikufuate. Bwana asifiwe. Vita vya nyumbani, vita vya mali ambapo umezaliwa, watu wapiganangi bure. Halo?
Amen.
Ukipigana vita vya mali ambapo umetoka, unapigananga na dhabihu. Bure ukipigananga tunakemea mapepo ya kuoa wake wengi, ya kuacha ndoa, unafanya oh, unapiganga tu kelele, unapiga tu kelele. Na hiyo roho hiyo yenye unafukuzanga bure bure. Walichinjia ng'ombe. Waliigharimia. Bwana asifiwe. Yaani kuna kitu maagano iliweka gharimiwa. Akati wewe unataka kuvunja bure, haiwezi vunjika. So itakukula. Lakini kwa sababu ulibarikiwa, ukapata boma, ukazaa watoto, unaanza jamii mpya.
Amen.
Ya kwamba kile kitu kilitesa babu yangu, kikatesa baba yangu na mama, akitanitesa, akitatesa uzao wangu. Hivyo wewe unaanza uzao mpya. Amen. Unaanza uzao mpya isiyokuwa na mateso. Wapendwa, kuna kitu watoto yangu hawatapitia kamwe. Kuna kitu hawatapitia. Hawatapitia kile mimi nilipitia.
Amen.
Hawatateseka vile mimi niliteseka.
Oh yes.
Hawatakosa mavazi mimi nilikosa.
Oh yes. Amen.
Maana nimepigana.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Nimepigana. So ukipigana, unapigana ukiandaa kanisa la kesho.
Amen.
Haleluya. Hatuandai tu maisha yetu, tunaandaa kanisa la kesho.
Amen.
Tuko na kanisa la kesho ambalo halitakuwa na vituko. Litakuwa na watu ambao wamemaanisha. Litakuwa na watu wanaotaka ukweli. Litakuwa na watu wanaomchukia shetani. Na wale watasababisha kweli akina nani? Sisi.
Mm.
Haleluya. Ukipigana vita sahi, wale watu tunapigana wasikae kama sisi, watakuwa tofauti na sisi.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unajua nini? Ukiona mtu ananunua kashamba kadogo kadogo, hata akiwa na matanga lazima atafute kwa shule, kwa kiwanja huko mbali, yani kwa sababu boma hatuwezi ingia.
Mm-hmm. Kama hapa kwetu.
Unajua mtu amenunua hiyo shamba ni kwa sababu baba yake hakuwa na shamba. Mko mnanishika? Mimi nauliza, familia ya Kenyatta wanahitaji kununua point? Wana mashamba kila mahali Kenya. Bwana asifiwe. Unataka kusema Uhuru Kenyatta kuna shamba amegharimia? Alizaliwa akaingia kwa mashamba. Mashamba kwa sababu baba yake alikuwa nayo. Na kwa sababu baba yako hana shamba, hana account. Ati akifa atawacha account, account yake itakusaidia. Hana. Wapendwa, tunaishi kwa neema. Tunaishi kwa neema. Na kwa sababu tunaishi kwa neema, leo nimekuja kukuhatarisha wache kusumbua kanisa wewe. Hii neema ambayo tunaipata kanisani ndiyo inafanya tupate point. Neema hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii neema ndiyo inafanya tofauti. Mimi nakuuliza, ningetoa wapi sasa point 3?
Amen.
Ama inaitwa ni point 3 ama ni robo 3? Nusu yake inaitwaje?
Robo.
Robo. Ningetoa wapi? Ni kwa nini? Na mimi nakuuliza, ni nini nimefanya na nipewe shamba bila kununua? Shamba yenye naweza nunua milioni 3.
Nini nimefanya? Kwa nini unachezea hii neema? Huko unachezea neema.
Bwana tusaidie.
Wewe unachezea neema na hiyo vitina yako yenye umetangaza uachi. Hiyo neema uko unaichezea. Hii neema ambayo inapeana mashamba.
Oh,
Hii neema ambayo inatajirisha watu.
Jesus.
Hii neema ambayo inabadilisha maisha ya watu, wewe uko unaichezea. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliangalia mchungaji wangu nikasema ameamuaje? Ananilipiaje na chai? Mpaka nikauliza, niliuliza juzi treasury. Sababu nilibebwa tu speed speed. Nikapelekwa nini niandikishe hivi vitu. Nikasema sasa wanaandikisha hivi vitu ndio nitoange wapi pesa nikilipa? Nalalamika tu ndani siulizi. Kapita mwezi, kapita ingine. Nikauliza treasury ya kanisa. Hii sasa mimi sijawahi hata lipa tena. Inaenda acha sema hii si yako. Ni ya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Hii si yako, hii ni ya kanisa. Hii sikusumbue.
Mm. It's good.
Wewe ukigonjeka kadi iko ina hospitali. Bwana asifiwe. Siku zikifika, iko siku utafika, utakuwa na upito kwa umeretire, utapata kukula. Mimi nilikaa chini nikaangalia Mungu nikakosa kuelewa Mungu vile anafanya kazi. Yaani Mungu anaweza tu ndani ya apostle kukuhusu. Si ukae vizuri kwa kanisa wewe. Kaa vizuri. Kumbe Mungu ako na watu wana huruma na wengine. Mama, si ukae vizuri kwa kanisa. Uone vile Mungu anakushughulikia. Na unajua vile imelipwa hivi, imelipwa, inatibu mimi na inatibu mzee yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Inanitibu na natibu mzee. Hiyo kanisa wamekosa kazi ya kufanya. Uzuri wako unaweza fanya wafanye chochote kwa maisha yako. Hii upusi kidogo kidogo uko nayo ndio inakuuza. Hii ujinga kidogo kidogo. Sasa hiyo uko active. Sasa hiyo uko nakuja mapema, mwezi ijayo uonekani. Umekaa nyumbani. Si hata mchungaji anapendanga tu nani? Hata akiongea akiwa mbele anatajanga tu fulani. Wewe unataka utajwe uende wapi?